Choko mwanafunzi chokora.
Unaingia akilini. Okay.
Wamekosa nafasi ili usome, ili usaidie familia, ukatokea msaada kwa Mama Samia. Elimu msingi wa maisha, si unajua.
Unajua mimi sielewi. Umekuja kwa hivi. Alafu ninakuuliza nini tatizo uzungumuzi? Unajua unanitisha.
Nyumbani wamejua.
Wamejua nini?
Wamejua kama nina mimba yako.
Ina maana wewe ndio umewaelekeza. Sasa kwa hiyo tunafanyaje kama wewe umeshakalopoka? Na mimi nilikwambia usiseme. Haya tunafanyaje sasa?
Najua hujawahi kuniangusha na hautakuja kuniangusha. Na kuamini sana. Hii mishe inatakiwa tuifanye kwa haraka. Tukisema tutegemee serikali itatuangusha tu.
Nadhani umeniita. Najua kabisa unaelewa kwamba mimi naweza nikaifanya kazi yako. Tena ondoa shaka kuhusu hili. Nitapambana.
Nenda hata kwa rafiki yako, toka hapa. Kaka anakuja sasa hivi.
Wewe unaelewa mimi ninavyokupenda mpenzi wangu. Mimi ninakaaje mbali na wewe?
Sawa.
Na nilishakwambia hata kama wakikuuliza wewe usilopoke. Sasa wewe umekwenda kuwaeleza kweli?
Sijasema, wewe ondoka hapa, wanakuja sasa hivi. Ondoka, nenda.
Sawa. Mimi nimekuelewa. Ngoja nikamuombe hifadhi na rafiki yangu pale. Nikamueleze. Lakini wewe alafu baadaye uje mimi nijue kinachokaendelea kwa sababu mimi siwezi kukaa mbali na wewe.
Sawa.
Unajua hilo. Mimi ninakupenda. Sawa? Nenda kapumzika, oge afu kapumzike.
Ili tufanikishe zoezi hili. Tutafanikisha tu kumpata. Nadhani unaniamini sana sana. Na mimi najiamini, najikubali na kazi yangu. Ile swala limeisha. Nataka tuanze kwanza kumpeleleza sister. Afu tukijua tu alipo huyu mwamba. Tutaishi naye mbona? Hiyo imeisha.
Sawa. Lakini inatakiwa tufanye haraka sana. Yaani inatakiwa tufanye kwa haraka vibaya. Nadhani unajua inaniumiza sana. Tena inanichanganya akili. Yaani ndoto zangu zimepotea zote kwa sababu ya mshikaji mnafiki. Kwa hiyo ni bora tumkamate sisi wenyewe kwanza kabla ya serikali. Halafu kitu kingine,
Vipi mzee nimemkuta?
Hapana. Nimempikia chakula hapa, amekula, ameenda shamba.
Na mimi nitaka nimpitie kusudi ni twende shamba huko. Nikachoma majani shamba langu la kule lile.
Sawa.
Mimi ngoja nitangulie niende huko kwa shamba tutaonana huko.
Sasa nilikuwa na shida kidogo. Kuna kitu nataka nikuulize.
Mimi nachokiamini, najua nafanya kazi na jembe. Najua nafanya kazi na mwamba kweli. Na ndio maana nikakutafuta mapema. Najua huwezi kuniangusha. Yaani kifupi ni kwamba yule mchizi hata kama nikukimbia hajaenda mbali na hapa. Hata kama usipomshirikisha dada yangu, yule mchizi mimi naamini utampata tu. Kwa sababu yule alikuwa ni rafiki yangu mimi. Mimi nachokiamini hawezi kwenda mbali na hapa. Hana huo ujanja, hana usela huo. Sasa basi, mimi nakutegemea wewe. Yaani sasa hivi matumaini yangu yapo kwako. Sina mwingine wa kumtegemea zaidi yako.
Hilo limeisha.
Pia nimesikia tu maneno maneno mtaani. Nasikia mjamzito. Ni kweli?
Ulilosikia ni la ukweli. Sasa hivi uko nyumbani tu.
Niko naye pale nyumbani, hata mwanaume mwenyewe aliyomjaza mimba katoroka.
Poleni sana. Mabinti wenyewe sasa hivi tunawasomesha, tuna gharama kibao, lakini hamna kitu. Kwa hilo kwa kweli poleni.
Asante.
Haya.
Sasa mimi ngoja niende shamba.
Haya.
Aha. Hayupo eh? Sasa tutakapokutana ama zake ama zangu. Kumbe mchizi alikuwa ni panya eh? Anang'ata huku anapuliza. Anasema mdogo wako, mdogo wako, kumbe anakula, si ndio? Sasa
Pole sana ndugu yangu.
Mimi nashukuru Mungu.
Pole.
Kwanza asante sana ndugu yangu.
Jua wewe ni rafiki yangu sana. Japokuwa mipango yako kuwa unanificha. Lakini sipasi kukulaumu kwa sababu imeshatokea. Sasa hivi inatakiwa tujue nini tunafanya kwenye jambo hili zito kama hili lilikukuta wewe ndugu yangu. Yaani cha kukushauri au cha kukusaidia ni kitu hiki kimoja. Kwa sasa nakupokea, nitakupa hifadhi ya kukaa hapa nyumbani. Ila nilikuwa naomba kitu kimoja. Usio unashinda nje. Yaani muda mwingi wewe unashinda ndani. Kama nje kutoka, wewe unatoka usiku. Ndio utakuwa unapunga hewa kidogo nje, lakini kwa kutwa ya mchana yote shinda ndani. Ili sasa mimi niwe naangalia utaratibu kwa ile familia inafanyaje.
Mimi nitampata tu, nitampata, na nikimpata lazima tugawane majengo ya serikali.
Alafu tujue nini tunafanya. Maana mimi nitakapokuwa natembea nitakuwa najua, kwa sababu wale nitakuwa nakutana nao. Nitakuwa nasikia hata kijiweni watakuwa wananong'oneza, bwana Kamevunda hayupo. Kwa ile hali nitakapokuwa nasikia mipango nitaipata tu. Mimi nitakuwa na kuishirikisha hapa na kuja nafanya hapo, tutajua sasa jinsi ya kutoka hapa, tutajua tunatokeje. Lakini kwa siku mbili tatu hizi utakaa hapa ndugu yangu, usio na hofu.
Mi Edmund niseme kwanza nimekuelewa. Nimekuelewa na ninashukuru sana kwa msaada wako, kwa sababu haya mambo yalivyokajitokeza kwa mara ya kwanza. Unajua siku zote mimi nilimwelekeza yule mwanamke kwamba nei hapa kinachokatakiwa tufanye siri, sio kila mtu aweze kujua. Sema saizi naweza nikalaumu, pia naweza nisilaumu kwa sababu matatizo yameshakatokea.
Matatizo aliyomkuta jirani yangu hapa.
Acha. Ndio yale nilikuwa nakwambia kwamba wanafunzi hawafai. Umeona? Kwanza leo niuma sana kumuona mwanafunzi mazingira yako. Yaani nilijiuliza licha ya kunijibu vile, lakini bado nilikuwa siamini kama sio wewe. Lakini naamini sasa utapata picha na utakumbuka yale maneno nilikuwa nakwambia. Unajua mwanafunzi ni sumu zaidi ya mke wa mtu. Umeona? Hivi tayari na maana jamaa tumesha, yani huyo tutamsahau. Na hiyo kesi ni kesi kubwa sana. Aombe Mungu asikamatwe.
Mimi nakumbuka blaza. Unaelewa? Ndio maana mimi nilikwambia mimi sio mtu wa vitu hivyo. Unaelewa? Wanawake wapo wengi. Ukienda pale kwenye baa pale ya mzee Amasha pale unawapata 2000 pale. Kwani tutachukua? Yeye sema yeye tu tamaa zake ndio hivyo. Sasa cha ajabu zaidi, yeye ni mdogo wa rafiki yake, mdogo wa rafiki yake.
Na yeye tu mwenyewe naishi kapenda, kwa sababu kumbe alikuwa atumia uzazi wa mpango. Mijiti ile ya kuweka weka huko kusokonyoa sokonyoa mijiti alikuwa hana. Sindano zile, sindano za kwa kalawila kalawila mabodini zile hajachoma. Na ndio maana ameshika mimba kwa uharaka. Sasa ndo amekuja kwenye matatizo. Lakini sasa kwa kila mipango anayekapanga Mwenyezi Mungu huwezi kumlaumu. Na mimi hapa saizi Edmund, mimi nipo Morogoro huku mbali, kusema kuitafuta nauli ya kwenda Songea kwetu Tunduru huku mbali. Na mimi saizi siwezi kurudi Tunduru. Mimi kule nilisha karibu. Umenielewa?
Nakuelewa.
Mimi kule niliharibu.
Mimi nilimzibuaga mwenyekiti makofi huko Tunduru, alikuwa analeta za kuleta, kisha sijui baba yangu mimi waliniachaga mashamba ya mikorosho. Mwenyekiti alikuwa anataka nidhulumu kwenda kuwauzia watu, sijui asema viwanja sijui vya kijiji, kupima kwenye mikorosho yangu mimi pale. Mimi nikasema mimi usinitanie, nikamkavua mwenyekiti makofi mpaka mtendaji niliwazibua akina Chitepete hao huko. Kwa hiyo nikasepa, kwa hiyo siwezi kurudi kule, na ndio maana sasa nimeomba hifadhi hapa, wewe unihifadhi. Mimi nitafute hata nauli siku mbili tatu hizi, kwa sababu nasikia hii njia iliyo kaenda Ndimba huko Ngeta huko. Kuna mafuso yanachukuaga ndizi na mchele huko Ngeta Ndimba huko, zinachukuaga mchele na ndizi zinapita huko zinapeleka India. Sasa sijajua barabara gani leo kapita gari hizo za kwenda India. Kuna dogo fulani hivi nani kandaji White wa huko alinielekezaga kwamba kuna mafuso yanaenda huko mpaka India yanapeleka mchele. Sasa hapa naweza nikadandia hayo mafuso kama kweli. Nikadandia hayo mafuso mpaka India. Sasa sijajua hiyo njia ya kwenda India hiyo ndio iko wapi. Ngoja nikapumzike kwanza ndani humo, alafu nikisha katulia nijue mambo yanaendaje.
Sasa ila zingatia, yani usitoke nje. Na ikiwezekana hata yeye asi anapenda kuja mara kwa mara, kwa sababu wanaweza kawa wanamfuatilia zile movement zake. Kwa hata anavyokuja, hebu jaribu kumwambia asi anakuja mara kwa mara. Yaani hapo utakula, utaoga, utafanya kila kitu hapo utakipata. Siwezi kukutupa ndugu yangu.
Sawa, hilo halina shida.
Yaani hicho ndio kinachokuja kuuma. Yaani mdogo wa rafiki yake.
Kiukweli imesikitisha sana kwa sababu tayari nina rafiki zangu ambao tayari matatizo kama hayo yameshawakuta. Okay, sasa sijui hapo tunafanyaje.
Sema basi mwanangu, sio na sisi tukahusishwa kwenye kesi tukaanza kuulizwa ehe, nyinyi nakaa tukio mnalijua, yuko wapi bwana mdogo huyo?
Ni kweli tuache hizo habari. Kweli tuachane nazo hizo.
Sasa wapi sasa hizi?
Mimi mwenyewe pia kwa sababu nilikuwa na nikasema ngoja nikuone hapa kama vipi umeshamaliza kazi yako na nini. Na elekea hivi shambani, niliacha vijana kwa nafanya kazi, afu muda ushaenda. Kama wamemaliza kazi zao, nikawapa hela yao, basi maisha mengine yaendelee. Ungenisindikiza basi kama inawezekana. Tukafika shambani na nini, tukatembea tembea, tukapoteza muda, unajua?
Sawa sawa.
Choko. Mwanafunzi chokora. Umekuwa choko. Mwanafunzi chokora. Mwanafunzi chokora. Elimu na mapenzi haviendani, mafuta sawa umwage baharini, yatajitenga tu. Yeah. Asafunzwa na wazazi, ufunzwa na dunia, sawa na kipofu umwonyeshe njia, amana uchagui wa kupita naye, iwe mtoto mkubwa we.
We binti, unajua wewe ni mnafiki sana. Nilikuwa nakuangalia tu, nilikuwa nakupimishia tu. Nimeamini kweli ndege wanaoruka pamoja ndo wafana nao. Wewe umechangia asilimia nyingi sana kumpotosha dadangu. Unajileta hapa nyumbani kinafiki nafiki, kumbe mnashirikiana kwenye mambo yenu ya kijinga kijinga. Haya, umefurahi sasa? Umefurahi sasa mdogo wangu kuharibikiwa? Alafu unajileta hapa nyumbani na kuona, unajua sura yako unaichukia.
Umepata nafasi usome, wamekosa nafasi ili usome, ili usaidie familia, ukatokea msaada kwa Mama Samia. Elimu msingi wa maisha, si unajua, kutwa unakesha kuzurura, unachomwa na jua, wenzako wanakesha kukuripia ada, we masiara. Umegeuza mbinu ya msingi ni mapito, kutwa upo kwenye magame.